Kunyanyua mkono wangu kukupiga mwanamke ni udhaifu, na nichukue fursa hii kukemea kitendo cha mwanamke yeyote ambaye anampiga mwanamke, mwanaume yeyote anayempiga mwanamke.
Mwanaume
Kumradhi, nichukue fursa hii kukemea kitendo cha mwanaume yeyote ambaye anampiga mwanamke. Ni udhaifu mkubwa sana wa kijinsia, kwa sababu wewe bado hujiamini kama mwanaume na wewe hujiamini kwa namna moja. Kasama natoaga mfano vijana watuelewe. Mimi ni miongoni mwa wanaume let's say ambao nafanya makosa sana kwenye mahusiano yangu na mke wangu, au sio? Lakini simpigi, sijawahi kunyanyua mkono wangu kumpiga kibao wala kitu kimoja. Ila nafahamu nikimkuta nyumbani kitu gani ambacho nitamfanya, mwisho wa siku atanielewa, tutasameana na maisha yakafanya nini? Yakaendelea vizuri. Kwa hiyo kimsingi huwezi kumpiga. Nimesikia Amo kanyanyua mikono na aliyekuwa bebi wake, si ndio eh? Ambaye kwa bahati mbaya ukaniambia kwamba sasa nikawa siwezi kumweka kwenye title gani kwa sababu sielewi. Lakini kimsingi niseme kwamba mimi nakikemea kwa dhati, ule ni ukatili wa kijinsia, na namuomba kabisa Mheshimiwa Waziri alishughulikie kwa undani kabisa ili swala, maana sasa sio tena la kawaida. Huwezi kupiga watu tu unavyotaka wewe. Maanake leo ukianza kwa mtoto wa kike ambao ni mama zetu, ambao ni dada zetu, ambao wanatulelea watoto wetu, mwisho wa siku utakuja kwa mtu mwingine. Kwa hiyo katika upande huo mimi sipingi mwanamke kupigwa. Kama umemchoka mwanamke unaweza ukamwachia na safari zikafanya nini? Zikaendelea. Of course, na siku ya jana ilikuwa ni siku ya taharuki nyingi. Hapa tumekaa kuna maputo mengi yanapasuka ovyo ovyo, manake maana kuonyesha kwamba haya masiku ni ya mashamra shamra, au sio? Kwa hiyo huwezi kumpiga mwanamke, nakemea hicho kitendo.
Sio jambo zuri.
Sio jambo zuri. Huwezi kumpiga.
Kuna watu wanasema mwanamke wako akikuuzi akiwa pale kwenye bedroom ndio unatakiwa umwadhibu pale.
Ndio maana nimekwambia mashallah, Kasamalu umekuwa sasa hapo. Unielewe, ndio maana nimekwambia kwamba sisi wote tunakoseana na wanawake zetu, lakini kwenye ndoa yangu mimi sijawahi kunyanyua mkono wangu nimpige vibao, lakini nikimkuta nyumbani basi mambo yataishia pale pale ambapo nitafanya nini? Nitamkuta. Kwa hiyo kimsingi, hebu tuige sunna, na kama umeambiwa, ndio maana wanasema upande wa kanga, upande wa kwanga, manake kwa kumbembeleza ndo matatizo. Ndio maana tunaitwa sisi ni wanaume, ndio maana sisi tunaitwa ni viongozi wa wanawake, arijal kawamuna ala nisa. Sisi ni viongozi. Mashallah, Kasamalu umezungumza vizuri. Sisi ni viongozi kwa maana kwamba ukiwa kiongozi kauli yako ndio itakayosikika. Manake ukiwa kiongozi mnaweza mkawa kuna sehemu mnashindwa kuvuka, kuna bahari. Sasa familia nzima inakutazama wewe, mnavukaje? Kwa hiyo utakachozungumza wewe, kwa sababu wewe ndo nani? Ndo kiongozi. Hata mimi nikigundua kwamba nina udhaifu, kwa sababu maisha yetu wewe unajua utafutaji. Leo umepata riziki, maana riziki zenyewe zinaitwa za papato papato, hizi ni ngumu yani. Maana hapo kuna wachawi, uvuke tena wanafiki, uvuke tena wane majungu, ushanifahamu vizuri. Mwisho wa siku sasa mwanamke hutakiwi kumwadhibu kwa mkono wako. Inabidi umwadhibu kwa kauli yako nzuri kabisa. Bwana mke wangu bwana, mambo yaishe tena maisha yaendelee. Na ndio maana wengine tuna enjoy ndoa. Usijisaulishe, nimeingia mwaka wa 6 sasa wa ndoa. Mwaka jana tunafanya interview nilikuwa mwaka wa ngapi? Wa 5. Nikakwambia nitadumu. Na huu ni mwaka wa ngapi? Wa 6. Na niko naye mke wangu mashallah.
Mungu atajalia mfike mbali.
Na anajua, exclusive nikupe pia, mke wangu anafahamu na watoto wangu wote amechukua nyumbani, na watoto 4 nje ya ndoa tofauti na yeye, lakini wote kawapokea, na ninavyokuambia sasa hivi tupo picnic.
Sasa
Ana wote watoto wangu wanao.
Na yeye umemzalisha watoto wangapi?
Kwenda uwanjani. Sasa hiyo sasa siri yangu, siwezi kuzungumzia currently mahusiano yangu. Tukishafika huko mbali nitazungumza
Okay. Sawa vizuri. Babu Idi, hapo hapo kwa kukazania. Wewe ulisikia chanzo cha ugomvi? Maana nyinyi watu ambao mnapenyezewa.
Cha ugomvi gani?
Watu walipigana jana huko Vikempu.
Ni ubabe, ni ubabe na ni ubabe wa kipuuzi kabisa. Yaani hata kama kuwa kuna chanzo kikubwa kiasi gani, hata kama mwanamke akikufanyia tatizo baya kiasi gani, hutaki kupigana na mwanamke hata siku moja. Ukiwa mwanaume wa kweli, hutawezi kupigana na mwanamke. Kwa kimsingi huwezi kupigana na mwanamke hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Ukiwa lijali.
Alijal kawamuna la nisa. Sisi ni viongozi, hatutakiwi kunyanyulia viumbe. Ni viumbe hafifu ambao tunajua kabisa sisi wenyewe nikinyanyua mkono naweza nikamuumiza. Sasa huwezi kumuumiza kiumbe cha Allah Bwana Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu, na Mwenyezi Mungu aniepushie.
Sababu ile yule kaumbwa kwa ajili ya kukuburudisha tu.
Pambo ni pambo, kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi. Na Mwenyezi Mungu namuomba asinipe huo moyo. Siwezi kupiga mwanamke.
Ila Babu Idi, watu wanasema wanawake nao kuna muda wanazingua sana majibu karaa.
Hapana, wanawake ni pambo la dunia. Mwenyezi Mungu ametuumbia kama pambo. Ni wadhaifu, ndio maana wakawa wadhaifu kwa upande wetu. Kwani mtu ambaye anatumia akili atanielewa. Ni wanawake ambao wameumbwa kwamba ni wadhaifu miongoni mwetu, au sio? Kwa hiyo siwezi kunyanyua mkono wangu nikanyanyua mkono kumpiga mtoto wa kike. Ni kitu ambacho mimi sikiwezi, Kasamalu. Na naomba Mwenyezi Mungu aniepushie mkono wa kupiga inshallah, na wewe akuepushie pia, ili uone matunda ya ndoa.
Okay. Sawa, Babu Idi.
Unajua mpaka wanawake hawatakiwi hata kupika ndani. Hata ukimuoa hawatakiwi kupika, hawatakiwi kupika, ni kazi yao ni kujifungua.
Eh, sheria ya dini.
Hata wakijifungua kunyonyesha sio kazi yao, inabidi tuwalipe ya.
Kwa mlipe.
Lakini wanatufanyia ahsani. Sasa kama hao ndio mama zetu ambao Kasamalu unajua kabisa ukilizwa na mapenzi utakimbilia kwa mama yako, ukimbilii kwa mtu mwingine yote. Sisi wote tunakimbilia kwa mama zetu. Unampigaje sasa mtoto wa kike? Ehe.
Ila wanazingua.
Kuzingua nini? Wewe uzingui, pengine labda kosa ni la kwako lakini ujioni, kwa sababu kila mtu anaona matatizo. Kwa mfano, mimi Kasamalu tuweze tukagombana mimi na wewe. Wewe unaweza kuona kwamba tatizo ni la kwangu, kumbe mimi naona pia tatizo ni la kwako. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu haya mambo mengine.
Allahu a'lam. Warabu anasema hivi.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaelewa kabisa
Okay. Sawa, tumalize na haya machache Babu Idi, maswali mawili. Kwako wewe Babu Idi, kitu gani ambacho kikubwa ungetamani kuwashauri wasanii ambao wana date na wasanii wenzao ama watu maarufu wenzao?
kwamba
Kitu gani ambacho ungeweza kuwashauri namna kuhandle wivu, matukio na nini? Maana tumeona wasanii wanaongoza kupigana, ila ni vile tu hawasemi.
katika mazingira uliomkuta ndo na yeye aliyokukuta. Kwa hiyo wote nyinyi ni wasanii, kwa hiyo mvumiliane katika kila kitu ambacho kinaendelea. Mvumiliane.
Babu Idi, ili mwanamke atulie katika ndoa ama katika mahusiano anahitaji vitu vingapi?
Mwanamke anahitaji kulindwa, anahitaji kuheshimiwa, anahitaji pia kuthaminiwa. Ndio maana unaweza kuta nilikuwa naongea na dada yangu Dida, kuna kama mawiki kadhaa, samahani kidogo, kuna kama mawiki kadhaa nilikuwa kwenye simu, sina pesa yoyote kabisa, lakini akawa nashangaa bado, mbona wewe ukiwa una kitu hata mtakula kama miogo, lakini mwisho wa siku mbona mna furaha kwenye maisha yenu? Nikasema kwa sababu tumeijenga ile, kwa sababu mimi nimemhakikishia kwamba mimi ni mumewe ambaye nitapambana, ni askari ambaye mwisho wa siku.